Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Okay, sawa, haina noma. Mimi nimeona leo tupige story kidogo. Big time sana ambao unasubscribe channel yetu na kuenjoy kupata mastori makali ambayo always nakuletea hapa. Mimi ni Soba Tanzania once again au vibana. So ukinisikiliza always unajua kuna unyama ambao unakuwa unaupata hapa. Of course, turn notification channel yetu uweze kuwa enjoy every time kila siku tunapokea story. Leo nakudondosha pande za SA, unafahamu vile ambavyo familia ambayo ina migogoro ya kila siku na familia isiyoishiwa vituko, wenyewe wanasemaga hivyo. Of course, familia ya Kardashian wameingia kwenye headline nyingine. Of course, kumbuka hawa wana ugomvi na Blac Chyna au vibana. Mwanamuziki huyu kutokea pande za SA, pande za United States of America, amesha maandishi matatu pale. Acha nikwambie, unajua kesi yao ilifikia mpaka kwenda mahakamani eh. Of course nikupe story kidogo. Mama mzazi wa familia yenye drama zaidi inamaanisha Kardashian, Kris Jenner amemlipua mahakamani Blac Chyna kama aliwahi kutaka kumuua mwanaye, of course Kylie Jenner. Mabinti wawili wao Kylie Jenner pamoja na Blac Chyna waliwahi kuingia kwenye mgogoro wa mahusiano ambao wote waliwahi kuwa kwenye mahusiano na Tyga. Of course tunamjua wote Tyga eh, ambaye alianza kuwa na mahusiano naye alikuwa ni Blac Chyna, baadaye mahusiano hayo yakahamia kwa Kylie Jenner au vibana. Sasa ajabu ni kwamba Blac Chyna akahamishia mahusiano na kuanza kutembea na kaka yake Kylie Jenner au vibana, ambaye anaitwa Rob Kardashian. Sasa wakati mahusiano wawili wanaendelea, of course Blac Chyna na Rob Kardashian, inasemekana familia ya Kardashian ilikuwa haipendezwi na mahusiano hayo, na inasemekana kuna njama zilifanyika ili kuharibu kazi nyingi za Blac Chyna ikiwemo reality show yake na Rob Kardashian. You feel me? Wakati wakiwa mahakamani, Kris Jenner inasemekana yeye anasema yeye mwaka uliopita Tyga na Kylie Jenner waliwahi kumwambia juu ya vitisho hivyo. Anasema pia kuna wakati Tyga aliwahi kumwambia kwamba Blac Chyna alijaribu kumdhuru wakati fulani kwa kutumia kisu. Anasema hiyo ilikuwa kama alarm, lakini hawakutaka kwenda kuripoti swala hilo polisi. Au bwana, Kris Jenner anasema wakati huo walikuwa wanaishi kwenye mtaa mmoja na wakati huo huo hawakutoa ripoti polisi, kwani Blac Chyna alikuwa na mtoto mdogo, kwa hiyo waliona waache kwa faida ya mtoto wao pia. Au vibana. Katika kujitetea Blac Chyna anadai kwamba Kylie Jenner alianza mahusiano na Tyga akiwa anajua fika kwamba bado wakati yeye na Tyga walikuwa wapenzi. So Blac Chyna amewashtaki Kim Kardashian, Khloe Kardashian, Kris Jenner na Kylie Jenner akidai kwamba familia hiyo imepotezea deal la US dola milioni 40 zaidi ya milioni zaidi US dola milioni 40 na zaidi ya US dola milioni 60 ambazo angezipata hapo baadaye, ila anadai familia hiyo ilitumia umaarufu wao kuharibu deals nyingi zake kwa kumchafua jina lake, jambo ambalo lilipelekea pia kufeli kwa season 2 ya Rob and Chyna. You feel me? Of course ni kesi ambayo inaendelea kati ya Blac Chyna na familia ya Kim Kardashian au familia ya Kardashian ambao kuna Kim Kardashian, Khloe Kardashian, Kris Jenner pamoja na Kylie Jenner. You feel me? Mimi ni Seba Tanzania of course, endelea kuenjoy.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.